Sasa hivi wananchi na wawekezaji wengi wanajitokeza kuwekeza kwenye sekta ya mifugo baada ya muda mrefu sana kukimbia uwekezaji huu. Hata wale waliokuwa na viwanda walivikimbia kwa sababu ilifika mahala wanafanya biashara hawana mahala pa kuuza mifugo yao. Wanafika mahala wanachinja, lakini hawana mahala pa kuuza hata hizo nyama zinazochinjwa. Lakini na mazingira menyewe hayakuwa yanasapoti sana. Kwa hiyo tukasababisha wawekezaji wengine wakakimbia, wengine wakashindwa kuwekeza hapa nchini kutokana na mambo hayo. TUMEANZA kwa SPIDI kubwa katika kusimamia sheria. Hakuna mtu yoyote atakayeenda kuwekeza kwenye taifa ambalo halilindi soko la ndani. Hakuna mtu. Sasa serikali ya awamu ya tano tumejipanga na tumewaambia watu wote, ukitaka kufanya biashara, sisi hatuna tatizo. Majirani zetu waje wafanye biashara, wala hatuna tatizo. Hata kama wanataka kuchukua hii mifugo hai wachukue, lakini kwa kufata sheria. Wakitaka kuingiza bidhaa za mifugo hapa ndani wafate sheria, ili kuwepo na ushindani ulio sawa. Kwa hiyo hata sasa hivi nawahakikishia wawekezaji wa nchi hii wanaowekeza kwenye mazao ya mifugo, hakuna mtu atachezea soko lenu. Tunafanya operation za mara kwa mara kila mahala, mipakani, viwanja vya ndege, kwenye maeneo ya wazi, kila sehemu, kwenye supermarkets, mpaka kwenye viwanda, kila mahala, kukagua na kujiridhisha kila mtu kama ameingiza mazao ya mifugo, ameyaingiza ingizaje hapa nchini. Kwa hiyo wawekezaji mko salama, endeleeni kufungua viwanda. Umefungua hapa, ikiwezekana ukimaliza hapa tafuta mkoa mwingine tena nenda kafungue. Unayo sapoti kubwa ya serikali, na sisi tutaendelea kuwapa facility zote zinazoihusu serikali. Soko lenu litalindwa kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba mnafanya biashara bila matatizo yoyote yale. Kwanza lazima mpate rasilimali, na sisi tunayo mifugo mingi ya kutosha Tanzania kulisha viwanda vyako. Hata ukitaka vingine 10 jenga tu hapa Tanzania. Tunayo mifugo. Mifugo yetu sasa hivi imefikia milioni 30.5, na takwimu hizi zinazokuja nadhani tutaenda kwenye milioni 32 mpaka 33. Lakini tuna ng'ombe milioni 30.5, tuna mbuzi milioni 18.8, tuna kondoo milioni 5.3. Mifugo mingi ya kutosha. Sisi ni nchi ya pili Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Lakini ukienda kwenye ramani ya dunia, sisi tunashikilia asilimia 1.4 ya mifugo yote iliyoko duniani ipo Tanzania. Asilimia 1.4 ya mifugo yote iliyoko duniani iko Tanzania. Lakini asilimia 11 ya mifugo iliyoko bara la Afrika, asilimia 11 yote inapatikana Tanzania. Kwa hiyo unapozungumza Tanzania na mifugo, unazungumza eneo la kimkakati. Kwa hiyo na nyinyi hamjakosea kuichagua Tanzania kuja kuwekeza kwa sababu mifugo tunayo. Sasa tunawahakikishia jambo jingine la kuwasupply mifugo iliyo bora. Hilo ndio ambalo tunalolifanya, na ndio maana kituo chetu cha NAIC kinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha kosafu ya mifugo ili mifugo inayouzwa hapa kwenye kiwanda iwe mifugo iliyo bora, na nyama itakayouzwa mahala popote Afrika na dunia na yenyewe iwe nyama bora ya kushindana na nyama za kutoka nchi nyingine yoyote.
Kapasiti yetu ya hapa kuzalisha tutakuwa na chukua ng'ombe 500, mbuzi 2000, na tutajaribu kusafirisha kutoka kutumia kiwanja ya ndege ya Kilimanjaro na kuisafirisha kupeleka Tanga Port, kuipeleka nje. Tunajaribu kuajiri wafanyakazi karibia 100 to 200 ambaye tutajaribu kuwapata local hapa. Tutaleta kidogo watu ambaye kutoka nje, wale watakuja kutuelekeza jinsi ya kutumia hizi mitambo. Baadaye vijana wetu wa huku watakuwa wamepata training ya kuendelea naye.
Na sisi nashukuru kwanza serikali ya awamu ya tano tulipata hizi makiwanda. Kwa hiyo sisi naona kama watu wa mpakani hapa tutapata msaada kubwa sana na tutakuwa ushirikiano na mwenye kiwanda. Kwa hiyo sisi nasema nashukuru waziri, mbunge yetu kwa wilaya, kwa sababu kila siku wenyewe wanatembea tu kuangalia hii kitu. Kwa hiyo sisi nasema nashukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano. Kwa hiyo sisi nashirikiana na tutapatikana ng'ombe bila kutorosha mahali. Na sisi ilikuwa wakati kama natorosha sababu hakuna soko la kuuza.
Kwa hiyo kama sasa tumepata hapa, hakuna namna kuturusha.
Naitwa Asimwe Lovins Rweguza, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo. Kama tulivyoona, hichi kiwanda kimewekeza pia katika kuwa na sehemu kwa ajili ya kuchakata mabaki yanayobaki kutokana na uchinjaji wa mifugo na kupata rasilimali kwa ajili ya vyakula vya mifugo, yani rendering plant. Kiwanda kinayo hiyo sehemu, na ina maana yale mabaki yote yanayobaki ikiwa ni pamoja na damu, mifupa pamoja na nyama zile ambazo hazihitajiki yatakuwa yanachakatwa na kutengeneza rasilimali kwa ajili ya vyakula vya mifugo.
Na sisi bodi ya nyama kwa mara nyingine tutaendelea kushirikiana nao kutatua changamoto ambazo zinawakabili hawa wawekezaji ikiwemo masoko. Kuna masoko ya Ulaya, kuna masoko ya China na masoko mengine. Basi hayo tuko katika hatua za kuweza kuyapata, na tukiyapata basi mazao yetu yatakuwa naenda nje, kama ambavyo hiki kiwanda kimesajiliwa na EPZ. Kwa hiyo 80% ya production inaenda nje na 20% au zaidi itakuwepo hapa ndani.
Asilimia 95 ya wilaya ya Longido ni mifugo, ndio uchumi. Sisi tuna uhifadhi, tuna ufugaji. Ukiondoa hivyo vitu viwili hakuna kinachobaki. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kwa ziara hii yenye tija ya muda mfupi, lakini ina tija kubwa na imetujibia karibu mengi, na nafikiri mbunge atakuwa amefurahi sana, mheshimiwa mbunge, kwa sababu imejibu karibu mambo mengi ambayo alikuwa anahangaika nayo. Kwa hiyo na sisi pia umetusaidia kama serikali kutupa msimamo na kututia nguvu katika yale mambo ambayo tunatakiwa kuyasimamia. Lakini yale maagizo pia haya ambayo umetuagiza sisi tutasimamia na tutafuatilia na tutakupa majibu yake, na pale tunapokwama tutakutaarifu. Kwa hiyo nakupongeza wewe, napongeza timu yako yote kwa ujumla na wizara yako kwa ujumla ambayo unaitendea haki. Kiukweli kabisa nifikiri sasa hii ni wizara ambayo kwa mara ya kwanza imeonyesha kwamba sio ya kupokea grant, lakini wewe umeonyesha kwamba kumbe wizara yako inaweza kusaidia wizara zingine kama wizara ya mambo ya ndani au wizara ya afya. Lakini wewe umesema wizara hii ambayo ilikuwa inakaa kama wizara ya afya au ya kupokea misaada, lakini kumbe ndio wizara ambayo inaweza kusupport na kuifanya uchumi wa nchi yetu usonge mbele. Kwa hilo ni jambo kubwa na la kujivunia, na sisi tunakupongeza na tunatambua.